Tukiwa tunahesabu masaa kadhaa kwenda kushuhudia dabi, Azam FC wakiwalika wananchi Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 usiku. Kila mmoja anazungumza la kwake, wana michezo mbalimbali, kila mmoja anakuwa na shauku na maoni mbalimbali kuelekea mtanange huo. Wapo ambao wanakuambia wananchi Yanga Sports Club ataendeleza ubabe kwa Azam FC, lakini wapo ambao wanasema Azam FC wanakwenda kuvunja mwiko wa kufungwa na Yanga Sports Club. Tuzungumza Lastborn, huyu wanachama wa Yanga Sports Club, na hapa tunaona kweli linazungumzwa ball. Atuambie yeye sasa mtazamo wake na maoni yake kuelekea mtanange huo yakoje. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na New Tech Furnitures. Hawa ni furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach, Mkaba ya Masana. Vipi ndugu yangu?
Fresh BA kabisa, tunasubiri mtu aje anyolewe tule lambalamba. Unajua uzuri wa hii mechi tunaitumia kama daraja. Mechi na mambo mawili, tushinde tujiweke nafasi nzuri kutetea ubingwa wetu, kingine tushinde tuangalie ujazo wetu ukoje kabla ya kwenda kumvaa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo tumeichukulia very serious, na kile kikosi cha Yanga ambacho unaambiwaga weka nyumba, weka mke, tunaenda kucheza nacho dhidi ya Azam FC. Nadhani ni Khalid Aucho peke yake anaweza kakosa kwenye kile kikosi, na Prince Dube ambaye taratibu zake za kumsajili kidogo bado ni changamoto.
Kwani na Dube anakuja kwenu?
No comment ya Khalid. Unajua ili swala la Dube uzuri, afisa habari wa Azam Zaka za Jobu alishasema Zaka za Jobu Ndio huyo huyo sasa anakuambia ili swala la Dube tumeshalifunga, na sisi kama mashabiki wa Young Africans na viongozi na kila mtu, hata Dube mwenyewe, ili swala lake tokea amepost ile barua yake ya kuaga Azam lilishafungwa.
Zaka za? Ndio zaka za kazi.
Kwa hiyo ni taratibu tu zinasubiriwa za kumsajili na kuwa mwananchi.
Kwanza nikupe hongera sana. Tukizungumza na wewe mara nyingi huwa nasoma sana watu pale. Huwa anasema kweli umekutana na mtu wa boli anazungumza boli hapo.
Ya, nashukuru. Najua kuna muda inabidi tu ufike, usijivutie nyama peke yako, uangalie watu nini wanasema. Kama wanapenda ninavyoongea, nashukuru, nalichukua kama positive comment na alifanyia kazi. Najua hata kama kuna watu watatu mpaka wanne, akitokea mmoja anakusifia unaongea vizuri, ujue kuna kitu umekionyesha, ndio maana amekusifia. Kwa hiyo nazipokea na naendelea kuzifanyia kazi. Kila siku nahitaji kuwa bora zaidi. Kama jana nilikuwa bora, leo nahitajika kuwa bora kwenye 90% na kama sio 100.
Sawa, mtanange umebua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio leo tu. Mara nyingi tunaona mkienda kucheza na Azam maneno huwa yanakuwa mengi, wengine wanakuambia Azam, lakini wapo ambao wanasema kwamba Azam sasa hivi ilivyokuwa ya moto nayo inautaka ubingwa, kwa watakwenda kuvunja mwiko wa kufungwa na Yanga, kuchukua alama 3, safari yao ya ubingwa ikaendelea. Wewe ukitizama sasa?
Kwa kweli when it comes to Yanga versus Azam FC hakukuwahi kuwa na mechi nyepesi. Japokuwa statistics na takwimu za nyuma ni kama zinakuonyesha Yanga tumekuwa favorite kuliko Azam anavyokuwa underdog. Kwa sababu kwenye michezo 10 ya mwisho ukiwaangalia waliokutana Azam na Yanga, Yanga tumeshinda mara 8, tumepoteza mara 1, sare 1. It means nini? Kama Azam kwenye michezo 10 ya Yanga amepoteza michezo yote 8 na moja ametoa draw, yeye ameshinda peke yake mmoja. Unaweza ukakaa chini ukajiuliza inakuwaje watu wanasema ni mechi kubwa. Ni mechi kubwa kwa sababu kipenga cha mwamuzi kinavyoanza kupulizwa pale mechi ianze, ni mechi yenye kasi, watu wanakimbia sana. Leo jana, kama jana usiku kama sio leo asubuhi, nimepita kwenye comments pale za Mpenja TV. Mmefanya mahojiano I think na Garibu Mzinga. Anakuambia wakicheza Yanga na Azam wanakimbia sana. Ila Azam na Yanga wakicheza na Simba, Simba mara nyingi wana tabia ya kumiliki mpira. Sasa kwenye mechi ya mpira wa miguu timu zikiwa zinakimbia ndipo unapoanza kuenjoy kwanza mechi ya mpira wa miguu. Tunasema pasi ni key point kwenye mpira wa miguu, lakini kama mtakuwa mnapigana pasi fupi fupi, lengo mama la mpira wa miguu linakuwa litimii. Lengo mama ni magoli, na ili magoli yafungike lazima timu moja iwe sharpness kuliko timu nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kubwa, lakini mwisho wa siku Yanga ni Yanga bwana, timu kubwa. Mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ukimrate na mchezaji mmoja mmoja wa Azam ni kama wanatofautiana viwango. Kuna baadhi ya wachezaji wa Azam wako kwenye kiwango kikubwa, kuna wachezaji wa Young Africans tupo kwenye kiwango kikubwa, nikiwa na maana ya wao wachezaji.
Mbona na wewe tena umejiweka umo umo, na wewe ni mchezaji?
Aziz Ki akicheza kiwanjani anairepresent Yanga. Mimi nikiwa jukwaani nashangilia kama mchezaji wa 12.
naiwakilisha Yanga. Kwa hiyo mshabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Ndio maana unaona na kutolea kauli kama hizi. Ukiangalia kwa upande wa Azam FC kuna mtu kama Kipre, namba zake hazidanganyi, magoli 7, assist 6. Mtu kama Feisal magoli 12, assist 8. Ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa pale Azam.
8-5.
Ni Feisal ana goal contribution ya magoli 20, magoli 12, assist 8. Ukija kwa mchezaji kama kafikisha 8, hiyo nakupa.
Hivi kashafikisha 8?
Hiyo nakupa.
Basi hizi.
Ukija kwa Stephane Aziz Ki magoli 13, assist zake 6, goal contribution ya 19. Ukija kwa mtu kama Mudathiri magoli yake 7, assist 2. Max Nzengeli magoli yake 9, assist 2. Kuja kwa mtu kama Pacome Zouzoua magoli 7, assist 4. Inaonyesha tu ni wachezaji wa design gani msimu huu. Kwa nadhani itakuwa ni mechi kubwa ya ushindani, lakini mwisho wa siku Young Africans lazima tushinde. Nimeona mijadala, watu wanasema moyo wa Yanga ni Aucho, lakini kuna nyakati ambazo Aucho alikosekana kiwanjani na bado Young Africans tukaweza kupata matokeo. Nikurudishe nyuma kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tukiwa away tumeshinda goli 1-0, Khalid Aucho hakuwa kiwanjani, japo watu wanasema Aucho kukosekana kwake pengine Yanga tumekosa kombe. Kwa hiyo lazima waelewe kwamba kuna siku Aucho hayupo na Yanga inashinda. Yanga inaweza ika struggle kweli kukosa matokeo au kwa kupata matokeo ya magoli machache kwa sababu Aucho hayupo, lakini lengo mama la Yanga kutafuta magoli lipo. Ndio maana kesho na kesho kutwa unamuona mchezaji potential wa Yanga hayupo na bado Yanga inaendelea kushinda mataji. Ulivyomuona Feisal ameondoka, nadhani labda ukajua hey, Feisal anaondoka Yanga, Yanga watapata makombe, Yanga watakuwa wanashinda hizi mechi, lakini wamekuja watu kama kina Muda wanaisaidia timu. Kwa hiyo nadhani kukosekana kwa Aucho kwenye mchezo wa leo sio sababu. Aucho asipokuwepo atakuwa Babu Kaju na ata stipulate lile eneo na atacheza vizuri. Akicheza Babu Kaju katikati, pembeni yake akiwa Mudathiri, wakicheza double pivot ni kama yani ile missing ya Aucho uione. Kwa hiyo nadhani Azam wakija na approach nzuri, Yanga tukaingia na wao wachezaji, nadhani tuna wachezaji wa kwenda kuwazuia Azam FC. Ukiacha hata battle la Aucho na wachezaji wa Azam, Yanga kuna kitu kimetengenezeka wakicheza na Azam, ni lazima washinde. Kwanza lengo mama la timu alama pointi 3, kingine azuiwe Feisal asifunge, kingine simu za Mudathiri ziite. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo imebeba mambo mengi sana. Ni mechi ambayo inaenda kumkutanisha Babu Kaju na Feisal, Sure Boy anaenda kukutana na rafiki yake wa zamani, si unamjua katikati pale upajui, Pascal Msindo mshikaji wake.
Nani?
Bajana nimeambiwa hata kuwepo. Kuna nani yule anacheza nafasi, alikuwa anafunga funga sana bwana mdogo yule.
Sopo.
Sopu, ni watu ambao amecheza nao, anaenda kukutana nao. Kwa hiyo tegemea tu kuona mpira mkubwa, kiwango kikubwa, lakini ni mechi ambayo Aziz Ki anafungwa. Najua siku hizi mechi za Yanga ukipita kwenye kampuni za kubashiri pa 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 pa, Yanga kama Betika, Yanga anacheza leo sio na nani, Yanga anacheza na nani.
Kama Betika tu.
Kabla Yanga tujaingia kiwanjani, Aziz Ki ana goli lake. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tegemea kumuona Aziz Ki akifunga, japokuwa ni mechi ambayo sioni kama itakuwa na clean sheet. Miaka hivi karibuni tokea tumecheza na Azam wamekuwa wakitupa upinzani mkali sana, mechi ya 2-2 kuja mechi ya 3-2 ya msimu huu vile vile tumekosa clean sheet. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona inaenda kuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Young Africans tutachukua alama. Unajua ni mchezo muhimu kwa sababu gani? Ni mchezo ambao kama Azam watashinda anaelekea kujihakikishia nafasi ya pili kama ataweza kumfunga Simba baadaye. Na ni mechi ambayo kama Young Africans tutafunga na tutaondoka na alama zote tatu muhimu, Yanga tunaenda kuwa na alama karibu gepo ya alama 11 na Azam, na mchezo mmoja tukiwa nao mkononi. Ina maana kama tutacheza michezo yote kwa kulingana tutakuwa tumemwacha alama karibu 14, 15. Ina maana tunamtoa sasa kwenye mahesabu ya ubingwa. Tukishinda tena mchezo huo, ni mchezo ambao ni kama title contender anapatikana. Akicheza Azam FC na Yanga, Yanga na Simba, ni mechi ambayo unaenda kutofautisha daraja la kwenda kuwa bingwa na kwenda kusindikiza nafasi ya pili na ya tatu kama sio ya nne. Kwa hiyo kama Azam watafungwa ni rasmi anaaga mashindano ya kugombania ubingwa. Kama Yanga tutafungwa sasa, ni dhahiri Azam anaelekea kuikaribia nafasi ya pili. Unajua Azam ni timu ndogo, huwezi ukaiweka kwenye
Kwa nini unasema timu ndogo?
jibu nalo jepesi tu. Mfano mchezo wa leo, Azam anaenda kucheza na Yanga. Azam ni mwenyeji. Azam ana uwanja?
Anao.
Azam anao, si ndio? Sifa ya timu kubwa lazima zicheze kiwanja bora.
Lazima kicheze kiwanja ambacho anajua anaenda kukutana na mpinzani mgumu, anaenda kukusanyia alama. Kwa sababu kama mkisema mechi imepelekwa Taifa in times Azam apate hela, Chamanzi angeweza kuweka kiingilio 70,000, 50,000 na watu wa Tanzania tunapenda mpira bwana. Unaweza kuona 50,000 kiingilio kikubwa, lakini kuna siku Yanga VIPB tumewekewa 50,000 na bado ikawa sold out. Kwa hiyo nadhani Azam bado ana nature ya timu ndogo. Unaposikiaga Geita anacheza na Simba, Geita anacheza na Yanga, hawachezi kiwanjani kwao, wanapelekwa CCM Kirumba. Ushajiuliza kwa ajili gani wanapelekwa CCM Kirumba? Sasa bado Azam wana hizi element kama za Geita, Kagera Sugar, wakicheza na timu kubwa wanatoka kiwanjani kwao, wanaenda kiwanja kingine cha neutral ground kucheza mechi. Kwa hiyo nadhani ni timu ndogo, kwa hiyo ina deserve kuendelea kushindania nafasi ya pili. Ndio maana unaona pressure kubwa iko kwa Madunduka. Kwa nini nafasi ya pili? Lakini Azam wao wakimaliza nafasi ya pili wanashukuru, wakimaliza ya tatu pia wanashukuru. Kwa hiyo nadhani
Kwa hiyo unasema kwamba pressure ipo kwa Simba ambaye ni mtani wako.
sasa mashabiki wa Simba wengi hawajazoea kukaa nafasi ya pili. Wanataka kuiona timu yao ikiwa nafasi ya kwanza. Wakiwaona Yanga nafasi ya kwanza wanaumia umia. Na wakikumbuka waja screenshot tena msimamo kwa nyakati zile, ni kama vichwa vinawauma. Azam FC hawanongoneki sana, hawasononeki sana wakijiona wako nafasi ya pili. Zaidi tu ya tuliteleza sehemu fulani, lakini Simba wakiwa ya pili ya tatu vita inakuwa kali. Kwa hiyo uelewe kwanza huu mchezo wa leo unaenda kuwa ni mchezo vita kwanza ya kujihakikishia kuwa nafasi ya kwanza na kutetea ubingwa kwa Young Africans, na matamanio yetu ni kuona tunashinda ili kuongeza morali kuelekea mechi ya Mamelodi. Lakini jua kabisa ni mechi ambayo Simba na Azam wanaiangalia kwa jicho jingine. Simba pengine katika nyakati ambazo anaiombea Yanga vizuri ishinde mchezo huu, anajua kweli wakishinda wanaukaribia ubingwa, lakini wakifungwa naelekea kuipoteza nafasi ya pili. Kwa hiyo wako 5, yani wako 50-50 fulani hivi. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo Azam inaiangalia kwa jicho jingine, Simba anaiangalia kwa jicho lingine, Yanga tunaiangalia kama njia fulani ya kwenda kwenye ubingwa na kuongeza fitness kuelekea mchezo wetu wa Mamelodi. Hapa katikati kama ligi itasimama, watu wataenda national team, wakirudi ni karibu mechi na karibia. Kwa hiyo nadhani ni mechi ya mwisho ambayo itakuwa na sura kubwa sana. Unajua Dabu alikuwepo kwenye mechi yetu ya juzi tulioshinda moja. Kaangalia tokea warm
Na Geita.
up mpaka mechi, yani mpaka Gamondi anaingia kwenye basi la Yanga anamwangalia. Yani wanakuwa wanatusoma kuanzia ndani ya pitch mpaka nje ya pitch. Mamelodi walikuwepo. Sasa na kesho katika kitu ambacho nakiona kipo kwa asilimia 80 mpaka 90 mashushushu watakuwepo pale wa Mamelodi kutizama.
Kutizama.
Sasa juzi Chamanzi walimuona Dickson Job ni namba 6. Kesho tunaweza tukawapa surprise, wakamuona Diarra ni midfielder. Kwa hiyo hao mashushushu ndio nakwambia sasa, golini wako watu wengi.
Golini anakopo nani?
Baka anajua kudaka.
Kwa golini akae Baka.
Sijakwambia kae, Baka anajua kudaka. In a football tunajua kabisa Diarra anavyocheza, katikati anacheza. Na timu nyingine wanatamani kabisa kumsajili. Lakini kwa sababu mashushushu wapo, na sisi tutaendelea kuwapangia kikosi cha mashushushu. Lengo mama ni kuchukua alama tatu, lengo jingine litakuja baadaye. Na katika kitu ambacho wanayanga tunakitamani ni kumuona Azam FC anapasuka chuma tano. Unajua kwenye ule msimamo wa magoli matano, timu zote za Dar zipo kasoro Azam FC.
Jambo hilo linawaumiza.
Makolo wapo, KMC wapo. Huyu Azam ndo kamisi peke yake. Na tunamtamani sana aingie kwenye mfumo, na ndo mechi ya mwisho kwa msimu huu kwenye ligi. Kwa hiyo akikaa vibaya, akikutana na watoto wa Gamondi wamechizika. Tukitaka kuwaumiza vichwa mashushushu walioletwa wa Mamelodi, ndipo Azam atapoingia kwenye mtego na atakuwa kwenye ile vita. Unajua wanasema zamani walikuwa wanasemaga ubingwa bila kumfunga mtani unogi. Sasa sasa hivi tunasema ubingwa bila 5G ya Azam na Simba haunogi. 5G tunaitamani sana na tutaimpata inshallah. Jana nimeona watu wanabishana, Mzizima dabi, hamna dabi pale Yanga anaenda kushinda. Lakini Dar es Salaam dabi, si ndio?
Hii ni Dar es Salaam Derby.
Ina maana Kariakoo dabi mtu kashakufa chuma tano, uwezo kusema ni dabi tena, mtu amefungwa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa mechi ya mzunguko wa kwanza ya Azam ilivyokuwa, kama leo eti kesho, unajua nawaza Mamelodi wananichanganya sana.
Yeah, kuvuruga.
Wananivuruga sana. Kwa hiyo nadhani kama tutaweza kuwafunga chuma tano tunakuwa tumeset standard. Kama watashikilia bomba tutashinda kwa dakika za jioni au tutashinda goli chache. Azam inaingia kwenye ule msimamo wa timu ambazo at least zilionyesha kitu kwa Yanga. Juzi nilikuwa nakwambia Geita na Namungo ndo timu ambazo at least zimetoa upinzani kwa Yanga. Kwa kama Azam ataizuia kufungwa tano, naye ataingia kwenye msimamo nafasi ya pili kwa zile timu ambazo zilijitahidi kucheza dhidi ya Yanga.
Umeonekana Lakini kwa upande huu pia Azam FC wao bingwa na mtani wako Simba umemtoa kabisa kwenye ubingwa.
Wewe Simba uzuri wenyewe wanajua bwana, ubingwa msimu huu shughuli imeisha. Azam FC wanachoking'ang'ania pale ni nafasi ya pili. Kwa hiyo nadhani Simba inawezekana on paper, kwa sababu kwenye football kila kitu kinawezekana, lakini wakiangalia ile Yanga Gamondi, wakiangalia mateso ya wapinzani wa hivi karibuni, sidhani kama watakuwa na matamanio ya kutaka nafasi ya kwanza.
Kwani haiwezekani?
Na unapoisogelea nafasi ya kwanza unapoteana ndugu yangu. Kwa nadhani hii case ya mashabiki wa Simba wanaojielewa, mashabiki wa Azam ambao wanajielewa, walishajitoa katika nafasi ya kwanza, wanajua nafasi ya kwanza ni ya Young Africans. Ogopa timu zikija kucheza dhidi ya Yanga zinajihadhari kufungwa magoli 5. Sio zinajiandaa kwenda kumsimamisha Yanga asichukue alama, ni wanaenda kujiandaa wasifungwe magoli 5. Ndio maana juzi ulikuwa unaona Geita wamerelax, mechi imeisha wamefungwa, lakini wanaona kabisa hapa Yanga tumewasumbua hawajapata magoli 5. Kwa hiyo nadhani hilo swali lako achana nalo. Simba kimahesabu wanaweza wakawa bingwa. Azam kimahesabu anaweza akawa bingwa. Yaani hata Mashujaa kimahesabu anaweza ukamwangalia hivi ukamwona akawa bingwa. Lakini je, Yanga ataruhusu kuwa mabingwa? Naambiwa dereva wa basi la ubingwa ashaanza safari.
Mara hii anatokea wapi?
Ashaanza safari, yuko mbali. Last season alitokea Uganda. This time basi ilikuwa limeenda Ivory Coast kushangilia ubingwa wa AFCON. Sasa ni umbali mrefu, mtu ashaanza safari ya kuja Tanzania kumstopisha. Nadhani Azam wanaelewa tayari ni wanatafuta nafasi ya pili na nawaombea inshallah waipate, lakini hawataipata kupitia Young Africans. Michezo yao inayobaki baada ya Yanga wajitahidi washinde, kwa sababu siwaoni jamaa zetu wakienda kushinda. Kwanza jana juzi umeona?
Kwamba
Hujaona. Siku hizi watu hawashindi kabisa. Yaani magoli hayaingii kwenye nyavu mpaka chimba chimba waje.
chimba chimba ndio kina nani?
Wewe hujaona chimba chimba zile mtu steward unajiuliza wako wapi wa uwanjani? Au ndo maana nimewaelewa Azam kuileta hii mechi Benjamini. Steward unashindwa kuelewa walikuwepo wapi. Ball boys amekaa amerelax kabisa, ni kama unaweza kusema ball boys amemwacha. Unajua ball boys kazi yake sio tu kurusha mipira uwanjani. Kuna namna tu anatakiwa aangalie usalama wa mtu ambaye yuko mbele yake ambaye ni goalkeeper. Sasa mtu katoka jukwaa la kwanza la Simba, Chamazi tunajua ule uwanja ulivyo. Kavuka mataa, kafika kwa goalkeeper, kachimba katikati. Sasa ndugu yangu, sasa hizi chimba chimba. Sasa hizi kama unapita pale Betika unataka kuweka mkeka wako tena. Ndugu yangu, kama kuna ki option cha je uwanja utachimbwa? Wewe wape Simba tu watachimba. Yaani wale watu wamekuwa ni watu wa kuimani, yani wana imani za kishirikina. Wanaona kwao bila kuchimba hawezi wakapata chochote. Na mpaka imefika sehemu na wafikiria wangekuwa wao ndo Young Africans wanaongoza msimamo kwa tofauti ya alama 7 nyuma ya watu wanaowafuatia. Imekuwaje yani ingekuwaje kwenye mechi zao? Ni mtu anagombania mshindi wa pili na Azam. Kila siku muone umuone akishinda kihalali. Akishinda amesaidiwa na mwamuzi. Akishinda watu wameenda kuchimba almasi kwenye magoli. Kwa nadhani chimba chimba imefika sehemu wafiki. Tena yani hii imekuwa mbaya zaidi. Mpaka mchezaji senior wa Tanzania nimemuona ametweet, Himid Mao Mkami ameandika sana. Sasa imefika sehemu mpaka wachezaji yale matendo yanawakwaza, inafika sehemu wakae chini wajitafakari, sio mambo mazuri, japokuwa hata sisi Young Africans kuna namna yanatokea. Umemwona Mzize ameenda kutoa taulo, lakini imani za kishirikina kwenye mpira ifike sehemu sasa kama taifa tu stop. Mbona haya mambo tuyaoni kwa Ahali, kwa Mamelodi? Tuwekeze nguvu kiwanjani. Mimi sitaki kuamini baada ya kuchimba Chama alivyofunga yale magoli ni kwa sababu kitu kimetolewa chini. Sumbawanga wangekuwa na timu tatu ligi kuu, Nigeria angemfunga Ivory Coast finali ya AFCON. Kwa nadhani tutoke kwenye mpira huko wa kizamani wa kishamba kuchimba chimba na kuchimbua, wa kutoa vitaulo golini, tuwekeze nguvu kiwanjani na tuweze kushinda. Cha mwisho sasa. Mama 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 mama.
Nini hicho?
Ea magoli.
Ya magoli ndo nini?
Ea magoli, mlinda mlango ya magoli kakasirika ndugu yangu. Unaambiwa huko simu za mabosi ni za moto. Achana na simu anazopiga Mudathir zile za furaha za kheri.
Tanzania wani?
Huyo huyo bwana.
Tanzania wani?
Ea maewa huyo unaambiwa amewaambia clear tu. Kama sina game time ya kutosha kwenye timu yenu, naombeni mterminate contract niondoke. Sasa wanafikiria huyu bwana kweli hayuko vizuri, lakini aliyokuwa golini akianza kupigwa matobo yake yule mzungu mzungu tutammisi sana. Kwa hiyo ni kama wako dilema, hawajui Wamwache aendelee kucheza, lakini Mwamba anataka aendelee kupata muda wa kucheza mwingi kuliko kukaa benchi. Na kama mnavyomjua Mwamba, anaweza akawa amepitiwa kwenye mechi tatu, lakini akiamua kuamka, ndio maana bwana akaitwa timu ya taifa. Kwa nadhani Air magoli anatakiwa aendelee kuaminiwa na kucheza, ni kipa mzuri. Ile miaka 4 ya back to back waliokuwa wanachukua ubingwa wanajisifia, bila Air wasingetoboa. Wasipate, unajua karanga za kuonjeshwa. Ulikuwa unatafuna bablish, ukapewa karanga tu kidogo, bwana je nishika, ukatema ile bablish. Ukizimeza karanga utaikumbuka ile bablish. Kwa hiyo nadhani Air bado ni kipa mzuri, ndio maana unamuona yuko national team.
Manula.
Amepitiwa hapa katikati na katika kitu ambacho wasije wakajaribu. Mpaka leo mimi namtamani Faisali. Mpaka leo namtamani. Kwa hiyo nadhani katika kitu ambacho wanatakiwa wakishikilie.
Unamtamani Faisal kivipi?
No comment.
Awepo Yanga.
Ndio nilichokuwa namaanisha. Kwa hiyo nadhani yule Air anaendelea kudeserve kubaki pale. Na kama wakimuona Air ni mbaya, Aprili watamkataa huyo mzungu. Aprili sinakuja bwana. Kama Air zile tano alionewa peke yake, kwa sababu magolikipa wengine wanaofungwa ni bahasha. Ila zile za Air aliuza. Sasa Ayubu je, atauza? Tukutane Aprili.
Sawa, ni Lastborn huyo shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, umemsikia hapo. Kubwa zaidi amegusia kuhusiana na mtanange wa baadaye hapo wa ligi kuu ya NBC. Azam FC wakienda kumkaribisha mwananchi Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 za usiku. Na aligusia Lastborn kuhusiana na mchongo mzima wa Betika. Nikwambie tu Betika wanakupa mtoko wa kibingwa ikiwa ni msimu wa 7. Unaweza ukawa unajiuliza pengine uko mkoani huko, maana baada ya mechi hizi zikipita za kimataifa hapo, mambo akija kurudi mwezi wa 4 huko watakuwa wanaangazia sasa kwenye Kariakoo Derby, Yanga akienda kumkaribisha Simba. Mambo yatakuwa ni mengi sana huko mkoani. Unakuja kushuhudia vipi huo mtanange katika dimba la Benjamin Mkapa? Basi nikwambie ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujiunga na Betika, na nikwambie tu Betika watagharamia usafiri wako, tiketi ya ndege, utapata bata la kutosha hapa jijini Dar es Salaam. Itoshi pia utakwenda na escort uwanjani na utakaa VIPA pale, utalipiwa kila kitu na Betika. Je, unafanyaje? Unatakiwa kujiunga na Betika, na kila Jumanne wanapatikana washindi 8, ili wapatikane jumla iwe 56 waende kushindana. Unafanyaje? Unajiunga na Betika na unabofya www.betika.co.tz ama unapiga namba nyota 149 nyota 16 alama ya reli namba 2, kisha kujiunga unachagua namba 1, na hakikisha kwenye akaunti yako ya Betika cha fedha huwa 2000 na kuendelea. Unachagua mechi zako tatu na kila mechi iwe na moja ya 50. Nambari ya malipo ya Betika ni 545454. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.